Na mwaligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja kupitia na kupenda kabisa Fety Media utakwenda kuzipata habari hizo bila shida yoyote. Niendelee kukushukuru tu kwa ambayo umeichagua Fety Media toka inaanza. Nikizungumza toka inaanza utakuwa umenielewa kindakindaki kabisa, yani namaanisha kwamba toka Fety Media inaanza kwenye mikasa na nini mpaka hapa ilipofikia sasa hivi. Ni juhudi zetu, ni juhudi zako, so tunakushukuru sana kwa ambao tulichagua kutoka kipindi hicho mpaka sasa. Niendelee kukuomba, niendelee kukusihi uweze kuwa nasi mpaka tunapoelekea. Hopefully kuna mengi makubwa yanakuja kwa ajili yenu ninyi wadau wa page yetu Fety Media ambao hamjatuchoka kabisa. Lakini vile vile wacha nikakumbushe tu kualika wenzako wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa, 10 wapate kuja hapa Fety Media kwa ajili ya kupata habari murwa, habari nzuri kabisa kama ambazo unaendelea kuzipata ndugu yangu wewe ambaye umechagua Fety Media iwe ni media yako ya kukuhabarisha kwa kila habari, kila kitu ambacho kinaendelea kuna kule, basi unakuwa unazipata kupitia channel yako hii pendwa ya Fety Media. Asante sana na nakushukuru sana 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 sana. Naendelea kukumbusha kwamba Fety Media tuna habari tofauti tofauti, michezo, burudani, mikasa, siasa, habari zingine kadha wa kadha kutoka sehemu zingine mbalimbali ulimwenguni. Si Tanzania tu hapana, bali tunanyaka habari kutoka Nigeria, kutoka Kenya, kutoka nje, kutoka every area. Tuko Fety Media kwa ajili ya kuhabarishia, kuhakikishia unazipata habari hizo kutoka maeneo hayo mbali mbali. Bana ndugu yangu, big news ya hapa, wacha nisitumie muda wako mwingi sana, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye big news ambayo nimewaleteeni kwa siku ya leo, ikimhusisha bibie bidada huyu ambaye ni mchapakazi, amepambana sana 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 na akisimulia na historia yake aliyotoka nayo mpaka kufika hapa alipofika. Watu wengi sana wame take inspiration kutoka kwa bibie huyu. Namzungumzia bibie Shilole Zuena. Bana Shilole naweza kusema ni mama au ni mwanamke ambaye amepambana sana sana kwa ukubwa toka alivyoingia kwenye game mpaka sasa. Kuna mengi sana amesimulia kwamba amekutana nayo, majaribu hapa na pale, ikafikia time mpaka akashauriwa, bwana wewe rudi Igunga. Mpaka mara mwisho tukaja kusikia yeye katika interview kwamba ile nyimbo ambayo inakwambia na komaji ile ya Dar ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo ya yeye kumtia moyo, kutokana na kuna watu wengi sana ambao walikuwa wamemkatia tamaa kwamba hawezi kutoboa Dar es Salaam, ni itwa rudi kwao Igunga huko Tabora na nini. So vitu kibao alikuwa amefunga juu ya ile interview, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo ameonekana ni binti fulani hivi au mwanamke fulani ambaye hajai enjoy swala zima la mahusiano. Toka kina Uchebe, toka kina Numziwanda na watu baadhi ambao walikuwa nao, nakwambia wengine alikuwa hawafahamiki sana na wanaume wengine ambao walikuwa wamemuingilia kimwili bila ya kupenda. Nazungumzia kwa upande fulani wa kubakwa hivi. Lakini this time around bwana amejitokeza na kuja kushare furaha yake ambayo akaona si vyema, akaona si mbaya kuja ku announce kwamba jamani, kwa sasa hivi mwenzenu Shilole, kwanza mkiangalia niko katika msimu huu wa Ramadhani tuna kumalizia malizia, namshukuru Mungu na maisha niko vizuri, nina pesa, nina nyumba, nina biashara yangu imesimama ya Shishi Food. Lakini licha hapo tu mwenyewe ni mwanamuziki ambaye muziki umeendelea kunilipa leo hadi kesho, kwa sababu ukizungumzia masuala mazima ya kuchukua muziki kutoka kwa producer na kupeleka katika digital platform tofauti tofauti, basi ujue kwamba muziki unalipa every time watu wamekuwa wana view. Japokuwa kwa sasa hajabase sana kwenye music, lakini tumezidi kumuona hata kuna baadhi ya nyimbo za serikali na nini yupo. Na tunaona ni very nice kwa yeye kuendelea na muziki wake, japokuwa sasa hivi yani kama anafanya kwa kurelax, tofauti na mwanzo. Kipindi hicho alikuwa yuko moto, katoa ngoma hii, katoa ngoma ile, kinalina ngoma hii na yani jiji lilikuwa limechangamka kwa ukubwa fulani. So sasa nakwambia niko na furaha na amani na chochote ninachokihitaji nakipata, juhudi zangu, lakini vile hata kwa mwenza wangu ambaye niko naye ambaye ndo huyo Lomis Ridi. Japokuwa wengi walikuwa wamekuja kumzushia kwamba Lomis Ridi ashachana na Shilole, sio hajataka, hajaamua kuleka kutokana na maswaibu mbalimbali ambayo aliambiwa na alikutana katika mahusiano, lakini anataka kumsikilize mtu, mwisho wa siku yamemkuta mengine tena. Lakini siku ya leo apata kuja kukanusha na kuzungumza wako sawa na mpenzi wake huyo au mume wake huyo ambaye alishafunga ndoa ajulikanaye kwa Lomis 3D.
Na kuhusiana na watu labda kuto kumuonaona sana kama mwanzo huko mitandaoni, mara Shishi Food akienda kula, mara hivi na vile, nakwambia yani hivyo vitu vinakuwa na muda wake, lakini muda uliopo sasa hivi sisi still ni mke na mume, sio vitu vingine hivyo vya kushow off kila siku mitandaoni, vimepitwa na wakati. So design kama anaangusha dongo kwa mwanadada Esha Buheti, sababu tunaona Esha Buheti na yeye siku hizi na mume wake mambo to kama hayo, sijui amempikia kitu fulani, amepostiana hivi na vile amepostiana, lakini kwa Shilole nakwambia sasa hivi huo muda haupo. Sasa hivi ni kufocus kwenye masuala ya maisha, kupambana watoto wapate kusoma shule nzuri, kuishi maisha mazuri kutokana na jitihada na nguvu za wazazi wao. Lakini kuna kitu ambacho ameonekana kukifanya siku hizi, tukiendelea katika ukingo wa kumalizia Ramadhani juu ya kuenda katika sehemu tofauti tofauti kufuturisha, which is better than ambavyo walikuwa wamefanya huko nyuma. Tumeona ni mara ya kwanza alikuwa ameenda kule Muhono, maeneo fulani ya Tanga Tanga, lakini this time around here tupata kuona apata kusogea kutoka maeneo ya Muhono mpaka Morogoro. Na kitu ambacho najitahidi kukizungumza Shilole, nakwambia mimi na mwenyewe ni mtu ambaye nimeishi maisha magumu, so nina experience ya maisha magumu, that's why ameamua kufanya jambo kama hilo na kuambia kwamba kwa watu ambao wanamzania kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya mwezi tu mtukufu, anasema ndiyo mwezi unatuagiza tufanye hivi, lakini nje ya mwezi ni hususan yeye kama yeye ako na experience ya maisha magumu, so yeye hawish kuwaona Watanzania wenzie au watu baadhi au watoto wanaishi katika mazingira hayo, na isitokee hata siku moja ya kufurahi nao wakala vizuri wakasherekea na mambo mengine kadha wa kadha. Ilikuwa ni siku tatu au siku nne nyuma tangu alipokwenda kule, alipokwenda Muhono kwa ajili ya kwenda kufuturisha. Lakini nikizungumza kwa siku hii ya leo, pia alikuwa yuko on the way anaelekea Morogoro, nakwambia nane nane, nane nane huko kuna vituo mbalimbali vya watoto yatima ambavyo viko kule viwili, anakwenda kufuturisha. So tuendelee kumwombea na kumtakia kila la heri dada huyu, sababu ni dada ambaye anapambana, lakini licha ya kupambana mafanikio yake sio mbinafsi kwamba ana celebrate na familia yake na watoto wake tu, hapana. Tumeona anarudisha pia kwa upande wa jamii. Ni kitu kizuri sana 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 ambacho anakifanya. Apart from this month, tuendelee kuwaombea hata wasanii wengine au kuwashauri au kuwaomba wazidi kufanya yani kadri watakavyozidi kubarikiwa. Sisubiri tu miezi kama hii ya kuchuma ndo basi na wao wawe mbele kabisa, wawe na naweza kusema kimbembele fulani cha kuwasaidia watu wasiojiweza. Hapana, muda wote kuna watu ambao wanahitaji msaada. Iwe January, February, March au Mei, sijui miezi yote 12 kuna watu ambao wanakuwa wanaishi tu kwa neema ya Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu wanakuwa wanavihitaji huwa hawavipati. So this time tutumie kuwakumbuka na wao muda huu wa mfungo, lakini na baada ya mfungo kuisha. Kwa siku ya leo ni hayo tu.